وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه له ولا نظير له ولا وزير له ولا ند له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا ونور صدورنا محمدا عبده ورسوله، نبي سلم الحجر عليه ونبع الماء من بين أصبعيه. يا خير من دفنت بالكاع أعظمه، فطاب من طيبهن الكاع والأكم. نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المذنبة الخاطئة بتقوى الله جل وعلا. قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله, baada ya kumshukuru Allahu Jalla waala pamoja na kumhimidi na kumsifu, kwa kuwa yeye Allah peke yake ndio anastahiki kusifiwa na anayependa kusifiwa, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mola wake, subhanaka la uhsi thanaan alaik, ewe Mola wangu umetakasika, sina vidhibiti wala sina uwezo wa kukusifu wewe. Anta kama athnaita ala nafsik, ya Rabbi, wewe kama ulivyoisifia nafsi yako. Na baada ya kumtakia ziada za kheri na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, Bwana Mtume anasema katika hadithi ipo katika Sahihi Muslim, anahadithia Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan-nisa'u waju'ilat qurratu aini fi salah. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hubbiba ilayya min dunyakum, nimependezewa katika vitu ambavyo nimejaliwa na vipenda katika dunia yenu. Kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye si mwenye kuiishi hiyo dunia wala si mwenye kuifikiria na kuihitajia, akainasibisha kwenu. Hubbiba ilayya min dunyakum atibu, manukato, mafuta mazuri, kunukia. Mpaka Saida Aisha anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kunukia na akipenda harufu njema, wa yaamuru bih, na akiwaamrisha watu wanukie. Na moja katika sunna za mu'min kuhudhuria sala ya Ijumaa, aje hali ya kuwa ametatayab, amejitia manukato tena yaliyokuwa mazuri, yaliyokuwa ghali. Bali Saida Aisha pia anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana lahu sikkatun yatatayabu biha, Bwana Mtume alikuwa akitembea ana kichupa chake, ana chombo ndani yake kina manukato, akijipaka kwa manukato hayo. Bali Anas ibn Malik anasema ma shammamtu ambaran qat, sijawahi kunusa mafuta ya ambari, wala miskan, wala sijawahi kunusa mafuta ya miski, wala raihatan atyaba min rihi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sijawahi kunusa harufu njema kama harufu yenye kunukia zaidi kama harufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume katika dunia hii kapendezewa kuyapenda manukato na kupenda harufu nzuri, mpaka Saidna Umar anasema lau anfaktu nisfa mali ala tibi falastu bimusrifin, lau kama nitatumia nusu ya mali yangu Ili tu ninunue manukato, ninunue mafuta mazuri, ninunue udi, nifukize harufu iwe njema, basi msinihesabu kuwa ni katika watu wenye kufanya israfu. Kisha Bwana Mtume akasema, hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan-nisa'u. Bwana Mtume anasema kapendezewa wanawake. Na tafsiri ya hapa imekuja moja kwa moja ni wakeze. Hata tukiwajumlisha kwa wanawake wote kwa jumla, ikiwa wake zake Mtume sisi ni mama zetu, kwa hiyo wanawake wengine Bwana Mtume atakuwa ni baba yao. Hakuna madhara Bwana Mtume kuwapenda wanawake wote wa ummati Muhammad. Lakini ataingia makosani yoyote, bali atakuwa amekufuru akimfikiria Bwana Mtume na kusema kwamba anapenda wanawake kwa shahwa na kwamba ni mtu mwenye kufanya machafu. Mpaka yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa katika jamii ambayo wanawake walikuwa hawana hadhi. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, mmoja wao akipewa bishara kwamba kabarikiwa mtoto wa kike, uso wake unabadilika unakuwa mweusi, amekasirika. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih, anajificha hata kuonekana na watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika jamii hiyo, wanawake walikuwa na hadhi hizo. Yeye akasema katika mambo ambayo Allah kanipendezea na yapenda an-nisa, mpaka akasema istausu bin-nisa'i khaira, na kuhusieni kwa wanawake jambo la khairi. Na istausu hii ina tafsiri tatu. Ya kwanza ni wasia wa Mtume kwetu, katuhusia kuhusu wanawake. Sisi tunaishi vipi na wanawake? Ikiwa binti yako, ikiwa jirani yako, ikiwa mke wako, tunaishi vipi na wanawake? Tunawapa hadhi gani? Imefika hali sasa imekuwa tunawanunua silatun, mwanamke kawa chombo, tubau wa tushtara, anauzwa na ananunuliwa, tena kwa thamani iliyokuwa bakhsin, ya kutupa zaidi. Watu wote wanazo habari hizi katika miji yetu. Wanapatikana wanawake kwa machafu kwa shilingi 20,000, shilingi 10,000, wakitizamwa wao kwa wanayoyafanya, wala hawatizamwi wale ambao wanawafanya au wale ambao wanawanuniwa au wale ambao wanawauza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema istausu bin nisa'i khaira, katuhusia kwa wanawake khairi. Huu ni wasia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maana istausu bin nisa'i khaira, pia tafsiri yake peaneni wasia baina yenu kwa baina yenu kuhusu wanawake. Mwe mnapeana wasia, hasa vijana walioingia katika ndoa watafute nasaha kwa wazee. Lakini pia istausu bin nisa'i khaira, maana yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia kila siku tuwape wanawake nasaha na wasia. Hatuoni atabarruj, wanawake kutembea bila ya stara huku nje, isipokuwa wameruhusiwa majumbani na wanaume. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye aliwapenda akawapa hadhi. Sisi tunawapenda kwa mabaya na machafu na zinaa na liwat na mambo ambayo Allahu jalla waala wala hajayakubali. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna min ashrati saa, miongoni mwa dalili za kiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an yurfa alilmu, elimu itanyanyuliwa. Riwaya nyingine an yaqilla alilmu, elimu itakuwa ndogo, hata kama vitabu vitakuwa vingi, wenye kusoma watakuwa wengi. Kathura alqurra wa qalla alulama, wasomi watakuwa wengi wa kusoma soma, lakini wanavyuoni hasa watakuwa wachache. Na kuna tofauti kati ya msomi na mwanachuoni. Ulimwengu wetu wa sasa tunaona kuna baadhi ya watu wana takhasusi za kidunia, pengine yeye ni mhandisi, pengine yeye ni mchumi, kafikia mpaka level za mwisho za kusoma, anaitwa mwanachuoni. Magazeti, vyombo vya habari, kalimatu alim na ulama ni peke yao wanaosoma ilmu ya sharia, na Allah jalla wa ala ndio wenye kuwapa hawa wanaowataka. Lakini Mtume anasema yurfa'u alilm Wayathbuta aljahl, na ujinga utathubutu, au wayakthura, utaenea, utakuwa mwingi. Wayushrabu alkhamr, na tembo, ulevi utanywewa. Pengine mimi nilisimama hapa, wengi wenu mnaniona si mtu mzima sana, ni kijana. Na huu ujana wangu na udogo wangu nilionao wakati nakulia, sioni mie katika vichochoro vya mji wa Zanzibar kwamba kuna chupa zimemwagwa za ulevi, wala sioni viplastiki. Lakini vizazi na vijana wetu wanaokulia sasa hivi, hayo yanakwenda kuwa mambo ya kawaida kwao katika maisha yao. Vizazi na vijana na watoto wanaokulia katika generation hii, kwao hayo yanakwenda kuwa mambo ya kawaida. Na tunaambiwa kathratul masasi tudhhibul ihsas. Hii kaida tuichukue kwa mambo yote mawili, fahisha ya ulevi, alafu anasema wayudhihiru zina, itadhihirishwa zina. Si kama watu hawazini au hawakutakiwa wakizini wajifiche. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa na Mola wake, kul ma harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Aljahiliya Waarabu walikuwa wakiona mtu akizini akijificha haonekani, kuna afadhali tofauti hata akifanya jahra. Bwana Mtume akamwambia waambie hivi, kul ma harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha ma batan, ma dhahara minha wa ma batan, mambo yote hayafai hayo. Lakini pia katika zinaa hii na hali inavyokwenda ya wanawake kutopewa hadhi zao, itakuwa zinaa ni jambo la kawaida, kwa sababu mwanamke tumemfanya ni chombo cha kununuliwa. Wengine ukikaa nao vijana wanasema 5,000 umemtia thamani, 5,000 umemtia thamani, hata 1,000. Na ulimwengu unakwenda kwa sababu ya kila mmoja kutizama uchumi. Na ukiwauliza wanaokaa katika hizo barabara, hao wanawake hakuna anachokitafuta, wanasema zaidi ya uchumi. Sasa ikiwa tutazilea jamii zetu hivi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan-nisa, na wanawake. Bwana Mtume mwanamke akampa hadhi yake kubwa sana. Wakati wa zama zilizopita lilitolewa jeshi lenye watu 9,000 likapigane kwa sababu ya ukelele wa mwanamke mmoja tu, ili kuiweka hadhi yake. Sasa nani wa kulaumiwa? Nani wa kusingiziwa? Nani wa kunyoshewa vidole juu ya haya ambayo yanaonekana sasa hivi katika jamii yetu? Likawa ni jambo la kawaida. Majumba yanajulikana, baadhi ya watu wenye kufanya fawahisha kama hizo na liwati wanajulikana, mpaka ikawa wenyewe sasa wanalalamika, wanasema mnatutizama sisi tunaofanywa, hamwatizami wanaotufanya. Na wanaonekana ni watu mashuhuri na ni watu wa fahari katika jamii. Ikiwa yeye kazi yake ni kufanya liwati, mfanyaji wa liwati katika jamii yetu anaonekana ni mtu ambaye jabari, yeye kidume, haonekani kama ni mtu mbaya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hubbiba ilayya min dunyakum at-tibu wan-nisa, pamoja na wanawake, akawapa hadhi yao. Na ndio maana katika hadithi Mtume anasema man ala jariyataini, yoyote atakayelea watoto banati wawili, hatta tablugha, watoto hawa mpaka wakabaleghe, wakawa kawalea malezi mazuri, akawakabidhisha kwa waume zao, anasema mtu huyu atakuja mimi na yeye siku ya Kiyama kahataini wa adhamma bi usbi'aihi. Bwana Mtume akavikusanya vidole vyake viwili. Kuna ujira mkubwa sana unapatikana kwa mtu ambaye analea vizuri banati. Lakini atalea vizuri banati vipi? Na moja katika athari za kufanya zina na watu kuona zina jambo la kawaida ni kuondoka wivu katika nyoyo za waumini, katika nyoyo za muumini. Mwanamume anapokuwa anakithirisha sana kufanya zina, basi wivu unamtoka.
Kwa hiyo nyumbani kwake mkewe, binti yake atoke anavyotaka, bali yeye atamwamuru sasa atoke ili watu wamuone. Watajuaje kama nina mke mzuri? Haya yanakuja kwa sababu asli ya hii nyumba na uongozaji wa hii nyumba amefanya tasahul katika jambo la zina, amefanya tasahul katika jambo la wanawake ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katupa wasia tukae nao kwa kheri. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waju'ilat qurratu aini fi sala, kukajaliwa kitulizo cha macho yangu kinapatikana katika sala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana abduka wa ana abduka wa Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'du. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azimi sultanik subhanaka la nuhsi sanaan alayk anta kama athnaita ala nafsika falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin wa ba'd. Bwana mmoja anasema fakasani yazajru wa man yaku haziman falyaksu ahyanan ala man yarhamu. Fakasani yazajru wa man yaku haziman falyaksu ahyanan ala man yarhamu. Katika tuliyotangulia kuyasema, si katika mambo ambayo yanatakiwa yafanywe tasahul, kuyapuuza kila mmoja wetu, na wala si katika jambo ambalo anatakiwa anyoeshewe mtu fulani kwamba yeye ndio msimamizi wa hilo. Sote ni wasimamizi wa hayo. Man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu liman. Ukiona ubaya uondoe kwa mkono wako, ikiwa huwezi uondoe kwa ulimi wako useme, ikiwa huwezi basi chukia, wadhalika adhafu liman, na hiyo ni imani iliyokuwa dhaifu sana. Sasa baadhi ya wakati lazima tuwe wakali, hasa jambo kama hili tunalolizungumza si ndio kwamba linaanza, ni mipango ya siku nyingi na miaka mingi. Katika miji yetu hii tayari kumeshakuwa na intishari ya zina, fawahish. Mabanati zetu kuvaa suruali bila buibui na bila mitandio kichwani ni jambo la kawaida. Sasa ikiwa unalea mtoto mdogo anaumwa, unataka apone, lazima apigwe sindano. Baba lazima uwe mkali kidogo, ule ukali wako ni wa huruma kwake. Na katika hili ni jambo ambalo linahitajika walezi na kila wasimamizi na wenye akili na wenye kuharakatika katika mambo kama haya katika jamii zao. Si jambo la watu kukaa walisubirie kadari za Allah kwamba litakavyokuwa na liwe, halipo katika uwezo wetu na mamlaka yetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wajuilat qurratu aini fi salah, na ikajaliwa kitulizo cha macho yangu kinapatikana katika kuswali. Ukiitizama hadithi hii, kwanza kumetangulizwa hubbiba bimaana at-tahbib. Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema wa qurratu aini ni jambo lilokuwa akdar wa afdal min at-tahbibi, yani Mtume kapendezewa mafuta na wake zake, lakini qurratu aini, kitulizo cha macho yake kipo katika swala. Na ndiye Allah amwambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'akibatu littaqwa. Sasa tunapata shida, kila mmoja wetu anazungumza kuhusu maisha na masala ya riziki. Allah anasema nahnu narzuquka wal 'akibatu littaqwa, sisi tutakupa riziki, lakini wa'mur ahlaka bis-salati.
Kwa hiyo zimeondoka riziki katika majumba yetu, hatuamrishani kuswali. Bwana Mtume ilivyoteremka aya hii ilikuwa ndani ya miezi 6, anapita kwa Saida Fatima anamwambia as-sala as-sala, kisha anaisoma hii aya. Na Saida Fatima akapitwa na swala, alali alfajiri, Bibi Fatima mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Bwana Mtume alikuwa akifanya sunna, akifanya amri ambayo Allahu jalla wa ala akamwamrisha, waamur ahlaka bis-salati wastabir alaiha. La, na sasa kuna hali mtu anasali anaifanyia subra mpaka ile sala kwake inakuwa ni kitulizo cha macho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hazabahu amrun fazia ila sala, jambo lolote likimkuta Bwana Mtume la kumshughulisha, basi hukimbia katika kuswali. Mimi na wewe akitufika katika yanatufika tunakimbilia wapi? Stress zako unaziondoa vipi? Bwana Mtume alikuwa akifikwa na jambo, idha hazabahu amrun fazia ila sala, akienda katika swala. Na ndio maana akimwambia arihna ya Bilal, ilikuwa si maneno ya barazani ya kwamba twende tukapate pointi 3 au tukaondoshe jukumu kwako. Muislamu, wazee wamekuzaa Muislamu, unatakiwa uswali, twende tukaswali tumalize. Mambo hayako hivyo. Mambo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bilali, arihna bisala, njoo utupe burudani, njoo utulete katika raha. Sasa Bwana Mtume sala yake ilikuwa namna gani mpaka ikawa kwake ni raha? Na hii sala kama tutakuwa tunaiamrisha majumbani mapema, itapatikana maksudio yake. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inawakataza watu mambo mabaya na sala inawakataza watu mambo maovu. Moja kwa moja mu'min inamkataza sala mambo hayo ambayo tumeyatangulia kuyasema. Ibadallah, ala inna yawmal jum'ati sayyidul ayyam, fasallu wa sallimu ala man umirtum bis salati was salami alayhi laylan wa nahara sirran wa ijhara dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar الشافع المشفع. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على
سيدنا
محمد وعلى آل سيدنا.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعد كماله، وارض الله عن بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم اصلح ولاة المسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تب علينا والحاضرين توبة نصوحا طهرنا بها قلبا وجسما وروحا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا كأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في زنجبار، اللهم بارك لنا في زنجبار، اللهم بارك لنا في زنجبار، وارزقنا الخير والأمن والأمان والاستقرار، ورخص فيها الأسعار، كثر فيها الطلبة والعلماء والأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.